Ya, nilijua kabisa kwamba shetani anataka kuvuruga utaratibu.
Mm.
Okay, kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza,
Mm.
unayemsikiza hewani naitwa Dr. J, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Ninapatikana hapa Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB.
Mm.
Ninajishughulisha na masuala ya ushauri nasaha kwa wanandoa na kwa watu wote walioko kwenye mahusiano.
Mm.
Siku ya leo Antonia, nakuja na mada inayosema jinsi ya kuacha usaliti katika mahusiano yako.
Mm.
Ni mada ambayo tata kidogo ukifikiria, na watu wengi wameniambia wanaisubiri kwa hamu usiku wa leo,
Mm.
kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo sumbua vichwa vya watu wengi sana. Antonia,
Ni kweli. Naona usaliti sasa hivi ndo umekuwa mwingi.
unasema
Nasema maana usaliti umekuwa ni mwingi sana.
ya usaliti umekuwa ni mwingi kiasi cha kwamba imefikia baadhi ya watu wengine kuanza kuyachukia mahusiano,
Mm.
kuona kabisa kwamba mahusiano sio kitu sahihi, na mpaka wengine kuanza kufurahia maisha ya kubaki single, kitu ambacho sio kizuri.
Ni sahihi kabisa.
Yeah, of course najua sasa hivi watu wanashangilia maisha ya kuwa single, lakini tunaenda
Mm. Wanaona bora kuishi wenyewe.
imefika mahala tunaanza kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu anavyotaka.
Mm. Mungu ametuleta ili tuzaliane, tuoane.
Mwenyezi Mungu anataka tuoane, lakini tuwe mke na mume.
Mm.
Lakini kutokana na hali ya kimaisha na teknolojia inavyozidi kuongezeka, hali inakuwa tofauti.
Mhm.
Ukianza kwa kuongelea usaliti, Antonia,
Mm.
usaliti ni nini? Usaliti ni ile hali ya kuanzisha mahusiano na mtu mwingine, yawe ni ya kimwili, yawe ni ya maongezi. Unajua, kitendo cha kumpa nafasi mtu mwingine katika maisha yako tofauti na mwenza wako wa karibu, awe mke wako au awe mume wako, ule ni usaliti.
Mm.
Kuchati na mtu mwingine tofauti na mpenzi wako, huo ni usaliti.
Mm.
Siku moja nilivyoweka hiyo status moja akaniambia, dokta, kama ni hivyo kila mtu ni msaliti. Of course kuna
Maanake watu wengi wanachati sana. Unakuta wanachati tu na marafiki.
of course kuna chatting za rafiki na mpenzi zinajulikana, lakini kuna watu wanachati mambo ya kimapenzi na watu wengine, na mwisho wa siku wanajikuta wameanzisha mahusiano na watu.
Mm.
Ni moja ya kesi ambazo nazipokea, yaani wanaanza kama marafiki alafu baadaye wanajikuta wapo kitandani.
Mm.
Sasa usiku wa leo ndo tutakwenda kujifunza nini hasa ambacho kinachosababisha.
Mm.
Tunaposema usaliti tunamaanisha hicho kwamba kuanzisha mahusiano ya ukaribu, mahusiano ya kimwili, mahusiano ya kimaongezi na mtu mwingine ambaye tofauti na mke wako, tofauti na mume wako, lakini mnaanzisha mahusiano au ule ukaribu ambao unakuwa wa kimapenzi, sio ule ukaribu wa kirafiki. Maana yake huo ni usaliti tayari. Sasa tukiangalia tathmini au maana halisi ya usaliti,
Mm.
mwanaume anaposaliti lengo lake huwa anataka aendelee kubaki katika mahusiano. Yaani naturally ama psychologically mwanaume yeye huwa anataka aendelee kubaki katika mahusiano, na ndio maana mwanaume anaweza akasaliti alafu ndoa ikaendelea kudumu na mahusiano yakaendelea kuwa vizuri.
Mm.
Lakini mwanamke akisaliti, maana yake anataka aondoke kwenye hayo mahusiano.
Mm.
Hiyo ndio maana halisi. Ni mara chache sana Anthony,
Mm.
mwanamke akisaliti akarudi kwenye mahusiano au ndoa ikarudi katika Hali yake kama mara ya kwanza, alafu mapenzi yakawa vile vile. Ni nadra sana, itachukua muda, itamgharimu.
Mm.
Ina maana tofauti na hapo, huyu mwanaume anatakiwa aweze kufanya vitu vya ziada vitakavyomfanya huyu kuhamisha akili ya huyu mwanamke kuileta huku upande wa pili ulipokuwa. Kwa hiyo ni kazi ngumu sana pale ambapo mwanamke anapokwenda kumvulia chupi yake mwanaume mwingine, maana yake huwa anahama, sio kihisia tu, kiroho na kimwili pia. Unaweza ukaona ni hatari kiasi gani iliyopo. Sasa kisaikolojia, usaliti hapa unakujaje, Antonia? Au usaliti unaanzaje?
Mm.
Usaliti umegawanyika katika nyanja kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kusikia, na sehemu ya pili ni kuona, na sehemu ya tatu ni kujaribu. Sasa hapa naomba wasikilizaji waweze kunisikiliza vizuri, na mada hii ya leo, Antonia, ni ya tunalenga pande zote mbili,
Mm.
ni upande wa mwanamke na upande wa mwanaume. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakayeachwa salama leo, lakini pia ujiandae, kuna maswali ambayo yatakuwa ni magumu kidogo, itabidi unijibu
Mimi au msikilizaji?
wewe. Kwa upande wa wanawake utawajibia wanawake,
Sawa.
na mimi pia huko huru kuuliza upande wa wanaume, nitabidi niweze kujibu kweli,
Mm.
kwa sababu lengo hapa tunajifunza.
Mhm.
Sasa tunaposema usaliti, tunaanza ku approach usaliti katika kiwango cha kusikia, tunamaanisha nini? Mwanaume anapokuwa, mwanamke anapokuwa, anasikia hizi habari. Masuala ya usaliti, Antonia, umeanza kuyasikia tokea ukiwa na miaka mingapi?
Mm,
Mwaka ulianza kujitambua, si muda mrefu
ni muda mrefu sana.
ya.
Na tunaona wamama watu wanapigana, wamama wanapigana kisa usaliti.
Kwa hiyo ni vitu
Mm.
kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikiumiza ufahamu wako, vikiumiza kichwa chako tokea ukiwa mdogo.
Mm.
Lakini baada ya kuwa sasa umesikia, umekuwa na kiu ya kutaka kuona huu usaliti ukoje, ama huu usaliti unakuwaje.
Unaumaje?
Yes, unaonaje? Kwa hiyo ile kiu unayokuwa nayo ndani yako ya kutaka kuona usaliti ukoje.
Mm.
Sasa katika kusikia pia, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, anaweza akasikia mtu fulani amesaliti, ametoka nje ya ndoa, amemsifia mchepuko au amemsifia mwanamke wa pembeni au mwanaume wa pembeni. Baada ya kusikia akatamani kwenda kujaribu, kwa sababu usaliti, Tonia, huwa unaanza katika ufahamu wa mtu.
Mm.
Yaani iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, hawezi akaenda tu moja kwa moja na kwenda kuanzisha usaliti, lakini lazima inaanzia katika ufahamu wake, lazima inaanzia katika kichwa chake, na mwisho wa siku anafuata hizi nyanja tatu: kusikia, kuona na kisha kujaribu.
Mm.
Kwa hiyo anapokuwa ameanza kusikia, anatamani kuona, na mwisho wa siku anataka kuweza kukamilisha kile kitu. Kwa hiyo iwe ni katika akili ya mwanamke, iwe ni katika akili ya mwanaume, anapokuwa anasikia hivi vitu, yaani wanadamu jinsi tulivyoumbwa ni watu ambao hatupendi vitu vinavyojificha. Yaani ukiona kitu kinajificha, maana yake unataka uanze kukichunguza.
Mm.
Sasa inapotokea huyu mtu ameona na mwisho wa siku ametamani kujaribu, baada ya kujaribu, athari ndio zinaanzia pale. Kisaikolojia, mwanaume yoyote ambaye anayesaliti ni mgonjwa
Mm.
kabisa. Yaani maana yake kuna vitu amepungukiwa ndani ya ufahamu wake.
Mm.
Kuna vitu ameshindwa kuishibisha nafsi yake. Hapa hatumuongelee mwanamke, hapa hatuongelee tendo la ndoa.
Mm.
Lakini huyu mtu tayari katika nafsi yake ule ni ugonjwa. Sasa leo nitakwambia huu unakuwaje ni ugonjwa.
Mm.
Yaani mwanaume, dada mmoja akanipa, nimewahi kumsaidia almost ilikuwa mwaka 2018.
Mm.
Anasema ana mume wake, huyu mume wake ameshatembea na mdogo wake anayemfuata. Alianza kwanza, alitembea na house girl wa ndani, akaja mdogo wake kumtembelea, akatembea naye, akaja akatembea na mtoto wa jirani, akaja akatembea na rafiki yake wa kike.
Mm. Mm.
Yaani ni mwanaume yule ambaye akiona sketi mbele yake inapita kwake ni halali yake.
Mm.
Lakini surprisingly, nilipokuwa najaribu kuweza kuongea na huyu kaka baadaye, nilipata nafasi ya kuweza kukaa naye ofisini kwangu. Namuuliza, ni kitu gani kinachokufanya unakuwa hivi? Ananiambia, dokta, unajua hata mimi mwenyewe sijui. Lakini ni vitu tu ambavyo inakuja tu automatically. Nimeona mwanamke fulani anapita au binti fulani anapita, natamani kushiriki naye tendo la ndoa.
Anatamani. Mm.
Kwa hiyo inawezekana alianza kwa kusikia kwamba wanawake weupe ni watamu sana kitandani. Kwa hiyo akatamani kuona, badala ya kuona anaona mwanamke mweupe barabarani.
Mm.
Atakavyoona mwanamke mweupe barabarani anatamani kujaribu.
Mm.
Sasa nilikuwa naongelea athari za kuja, atakapojaribu athari ndio zinapoanza kujitokeza. Anapoenda kujaribu, nini kinachotokea Antonia?
Mm.
Iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, anakuwa na matarajio. Aliambiwa wanawake wembamba wanajua kukata kiuno kitandani vizuri, lakini anakutana na mwanamke mwembamba hajui kukata kiuno kitandani vizuri, lakini tayari ameshashiriki naye tendo.
Mm.
Kwa hiyo ndani ya kichwa chake, ufahamu wake, anabaki na swali, sawa, alafu anabaki na ashki.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu haja ya moyo wake haijatimia.
Mm.
Anakutana na mtu mwingine anasema hapana, wanawake wanene ndio wanajua kukata kiuno kitandani vizuri,
Mm.
kwa sababu ile ashki yake haijatimia mpaka aitimize. Kwa hiyo unakuta aidha ni mwanamke au ni mwanaume. Na katika upande wa wanawake kinachotokea ni nini leo hii? Dada mmoja niliwahi kutoa mfano, nadhani sio kama utakuwa unakumbuka,
Mm.
alitolewa bikira na mwanaume ambaye aliyekuwa na uume mkubwa sana.
Mm.
Tokea pale ikawa ni vigumu kwake kuweza kuridhishwa na mwanaume yote yule.
Mm.
Kwa hiyo yeye akawa anatamani aweze kupata mwanaume kama yule, lakini changamoto ni kwamba akaja akatembea na wanaume takriban 7,
Mm.
hajabahatika kukutana na mwanaume ambaye ana uume mkubwa kama ule uume wa mwanaume aliyemtoa bikira.
Mwanaume wa kwanza. Mm.
Japo vitu hivi pia taingia mpaka kiroho zaidi, nini ambacho huwa kinatokea? Ndio maana nasema huu ni ugonjwa ambao kila mtu usiku wa leo anatakiwa atibiwe. Dr. J na wengine ambao wananisikiliza, inawezekana mnaugua au mliwahi kuugua. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa ni mgonjwa,
Mm.
lakini kuna siku niliamua kwamba sasa nahitaji kupona, na mpaka leo hii nimepona, Antonia,
Mm. Ukiamua inawezekana kama imetoka moyoni.
kabisa kabisa.
Mm.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba mtu anakuwa na hamasa ya kutaka kuweza kujaribu na kujaribu. Sasa na mbaya zaidi, Katika kichwa cha msaliti yoyote
Mm.
kuna idadi ya wanawake aliyotembea nao, kuna idadi ya wanaume aliyotembea nao.
Mm.
Kila mwanaume anayeenda kukutana naye kimwili au mwanamke lazima atamlinganisha. Kwa nini? Kwa sababu katika kichwa chake ndani yake kuna Mwajuma, ndani yake kuna Aisha, ndani yake kuna Happiness, ndani yake kuna Sala.
Mm.
Kwa hiyo atakapokutana na Antonia anaanza kukulinganisha na Sala. Akiona uendani na Sala, atahakikisha ameendelea kutafuta mtu anayeendana na Sala.
Mm.
Lakini katika kutafuta mtu ambaye anaendana na Sala, anakuja kukutana na mtu ambaye zaidi tena ya Sala. Na ndiyo maana tunakemea sana swala la usaliti. Juzi nikawa nawaambia katika group langu, wanaambia dokta, tunatamani tukutesti na wewe. Kila siku tu unatufundisha mapenzi, unatufundisha staili mbalimbali. Dokta, na mimi naomba nikukodi hata kwa usiku mmoja.
Mm. Mm.
Of course dada mmoja akawa ananitania kwenye group.
Mm. Ni matani tu.
Je, nikamwambia moja ya kitu ambacho nakiogopa ni kutoka nje ya ndoa yangu.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu the moment ninayoamua kwenda kumvulia nguo yangu mwanamke mwingine, maana yake ninakwenda kuharibu ufahamu wangu,
Mm.
ninakwenda kuharibu mahusiano yangu mimi na mke wangu. Yaani hii sio tu inamwathiri mwanamke ambaye anakwenda kumvulia mwanaume mwingine nguo, hata mwanaume anayekwenda kuvua nguo zake kwa mwanamke mwingine
Mm.
naye pia inamuathiri. Cha kwanza, mwanaume yeyote au mwanamke yeyote anayekwenda kuingia kwenye usaliti, maana yake anapoteza, cha kwanza, hali ya kujiamini. Cha pili, anapoteza uwezo wa kuonyesha upendo. Sasa haya ni moja ya athari ambazo zinakwenda kujitokeza. Kwa hiyo nikawa namjibu huyu dada, kinachonifanya niogope kwenda nje ya ndoa yangu, ninajua naweza nikatoka nje ya ndoa alafu nikashindwa kurudi. Yaani naweza nikarudi kimwili lakini kihisia nikabaki nje.
Mm.
Na nikamwambia wazi, nikamwambia kuna uwezekano mkubwa nikakutana na mwanamke ambaye ni fundi kuliko mke wangu. Kwa hiyo nikikutana na huyu mwanamke, manake ataniharibu kihisia,
Mm. Utakuwa unamuwaza tu yeye.
nitakuwa nimemwaza tu yeye muda wote. Sasa ili kuepusha yote hayo, mimi kama Dr. J natakiwa niendelee kubaki mwaminifu kwa mke wangu.
Mm.
Haijalishi nimesikia wanawake wangapi ni watamu, wanawake wangapi wanajua kukata kiuno vizuri, wanawake wangapi wanajua kunyonya uume vizuri, lakini bado nitasema kwamba nahitaji kubaki na mwanamke mmoja,
Mm.
nahitaji kubaki na Happy. Mke wangu anaitwa Happiness.
Mhm.
Yaani ni moja ya vitu ambavyo nitahitaji niendelee kujivunia. Kama nitasikia kuna staili mpya imekuja, basi ni bora nikamfundisha mke wangu kuliko kwenda kuitafuta kwa mwanamke mwingine.
Mm.
Kwa hiyo ni moja ya athari za usaliti ambazo zinaweza kwenda kumkuta mwanamke yote yule, mwanaume yote yule. Kwa hiyo unaweza ukawa unajaribu leo, unasema nione, lakini the moment unayojaribu, maana yake unakwenda kukamata ufahamu wako kihisia, na mwisho wa siku unarudi tu kimwili. Na ndio maana kuna kesi nyingi leo za wanandoa na wanachuo na wachumba ambao wanasema mpenzi wangu anijali kama alivyokuwa ananijali zamani.
Mm.
Maana yake ni nini? Kuna mtu wa ziada ambaye anamjali. Ukiona mpenzi wako, ukiona mke wako, mume wako akujali kama ilivyokuwa zamani, maana yake ile nafasi amechukua mtu mwingine.
Mm.
Ndio maana nikasema atapoteza uwezo wa kuonyesha upendo.
Atapoteza uwezo wa kujiamini, na ndio maana ni rahisi sana kumgundua msaliti kama ukiweza kupata hivi vigezo ambavyo nimevielezea hapa, Antonia.
Mm.
Kwa hiyo the moment ukishajitambua na mapungufu haya, nina udhaifu huu, unachotakiwa cha kwanza ni kuweza kuhakikisha unapambana na udhaifu wako, lakini itakuwa ni vizuri zaidi ukamshirikisha mke wako, ukamshirikisha mme wako, ukamshirikisha mpenzi wako au mchumba wako. Mwambie, mimi udhaifu wangu ni kunyonya uume, hebu naomba hili swala tuweze kulishughulikia, ninaomba ujifunze hichi kitu, lengo nisiwe na mawazo mengine ya nje. Lakini la mwisho kabisa inayotaka kusema leo, Antonio,
Mm.
wote tumepitia katika usaliti. Nami pia nilikuwa katika mahusiano ya nje huko nyuma, nimewahi kuingia katika masuala ya usaliti. Swala la usaliti kama ulivyoongelea wewe ni swala la kuamua,
Mm.
lakini mwisho kabisa usaliti pia ni swala ambalo la kuweza kupeleka mbele ya Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu akusaidie kuweza kuliacha.
Ili uache, maanake unaweza kukutana na mwingine da.
Kwa sababu ni masuala ambayo yanaingia pia kiroho.
Mm. Mm.
Yaani wewe mwenyewe ndani yako unatakiwa uchukie usaliti. Yaani wewe mwenyewe mwanaume anza kujiona, kuona mwili wako ni wa thamani,
Mm.
kwamba inakuwaje kwa vile mimi ni mwanaume,
Sio kila mtu kuchezea.
kwa vile mimi ni mwanaume basi kifua changu akione kila mwanamke. Hapana.
Mm.
Wewe mwenyewe kama binti wa kike anza kuthamini mwili wako.
Mm.
Ndio maana nimesema shetani anacheza na udhaifu wetu. Hii swala huwa nalifundisha sana hata kwa vijana makanisani na sehemu nyingine yote.
Mm.
Kile ambacho ni udhaifu wako shetani anachoshughulika nacho.
Mm.
Na hata katika masuala ya usaliti ni hivyo hivyo. Kinachotokea ni udhaifu. Kwa hiyo udhaifu wako ndio unaoweza kukuponza. Kama wewe ni mwanamke, udhaifu wako ni pesa, shetani ataendelea kukushikilia katika hiyo hiyo sehemu, na mwisho wa siku hautaweza kuacha usaliti.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu hujashughulikia udhaifu ulionao. Kwa hiyo ni swala pia la kuweza kumwambia Mungu na kuweza kumwambia Mungu anisaidie katika hili niweze kushinda hiki. Kwa hiyo ndugu msikilizaji ambaye unanisikiliza siku ya leo, unachotakiwa kufanya cha kwanza ni kuweza kutengeneza uwazi na ukweli baina ya kwako wewe na mwenza wako,
Mm. Mm.
ili mwisho wa siku uweze kuachana na usaliti. Nadhani umenisikiliza vizuri katika maelezo ambayo nimeyatoa, namna gani athari zake jinsi zilivyo, mpaka mwisho wa siku mtu anajikuta ni msaliti. Kitu gani kinatokea katika akili yake unapokwenda kulala mwanamke mwingine, mwanaume mwingine, nini ambacho kinachotokea katika ufahamu wake?
Mm.
Swali ni kwamba yule mtu unaweza ukamsahau kirahisi. Na moja ya vitu ambavyo vinatusumbua sana, Anthony, ni zile kumbukumbu za wapenzi wa zamani.
Mm.
Ni moja ya vitu ambavyo vinaumiza vichwa vya watu wengi sana. Atakumbuka alikuwa ananifanyia hivi, alikuwa ananifanyia hivi, alikuwa ananifanyia hivi. Kwa hiyo ili kuweza kushinda yote hayo, unatakiwa ubaki na mwanamke mmoja, unatakiwa ubaki na mwanaume mmoja.
Mm.
Kama uliwahi kukosea huko nyuma, basi anza kufungua ukurasa mpya polepole sasa hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukivianzisha wewe mwenyewe. Niliwahi kuelezea hapa, nilipokuwa naanza kuishi maisha ya ndoa na mke wangu, nilimwambia kabisa, mimi ni mtu ambaye huko nyuma past yangu haikuwa iko vizuri, maisha yangu ya nyuma. Sasa naomba wewe ndio unisaidie
Mm. Niweze kuachana. Mm.
niweze kuyasahau maisha yangu yote mabaya ya nyuma niliyokuwa nayo.
Mm.
Na nashukuru mke wangu amekuwa ni msaada mkubwa sana kuweza kunisaidia katika hili, Antonio.
Mm.
Yeah. Ndugu msikilizaji, kwa wewe ambaye ulikuwa unanisikiliza kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Dr. J, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Ninapatikana hapa Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB Songwe.
Inawezekana ni mara yako ya kwanza unanisikiliza. Mimi nipo hapa kila siku ya Jumanne kuanzia saa 5 usiku, lakini Dr. J najishughulisha na changamoto mbalimbali za mfumo wa afya na mfumo wa uzazi kwa upande wa wanawake na wanaume. Sehemu ya kwanza ni kwa wale wanaume ambao wamewahi kupitia mchezo wa kujichua na amejikuta anapata wakati mgumu sana, anaishiwa na nguvu katikati ya tendo, lakini pia anashindwa kuweza kusimamisha uume wake vizuri. Uume unapokuwa umesimama unasimama ukiwa legelege. Dr. J nina dawa ambayo inaweza kukusaidia kuondoa tatizo hili kabisa. Endapo tatizo hili la kuwahi kumaliza ndani ya dakika 2-3 umewahi kumaliza, kitaalamu mwanaume anatakiwa aweze kuhimili tendo la ndoa kwa muda usiopungua dakika 7 mpaka dakika 10. Chini ya hapo izidi zaidi ya miezi 3, maana yake tayari una shida ya nguvu, inabidi uweze kupata dawa kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto ulionayo. Sasa Dr. J nina dawa ofisini kwangu ambayo inaweza kukusaidia kutatua hiyo changamoto. Naenda kutoa namba yangu ya simu muda sio mrefu, usiache kunisikiliza, nitakwenda kukusaidia kabisa. Kwa namba yangu nitafute, kama uko mbali naweza nikakutumia dawa hii kwa njia ya gari. Lakini sehemu ya pili ni kwa wale wanaume ambao wana changamoto ya maumbile madogo. Ninaposema maumbile madogo ni yule mwanaume ambaye ana uume ambao ni mdogo sana, aidha ni mfupi sana au ni mwembamba sana.
Mm.
Kitaalamu uume wa mwanaume unatakiwa uanzie urefu wa inchi 6.5 ukiwa umesimama na unene wa inchi 5 ukiwa umesimama. Sasa pale ofisini kwangu nina mfano wa uume wa Antonia.
Mm.
Wanawake wengi wakifika ofisini kwangu wanacheka sana. Lakini ni moja ya vitu ambavyo wanapenda kuwafundisha kiuhalisia.
Mm.
Kama ni uume, jinsi ya kuweza kupima, unaupima vipi? Sasa unatakiwa upime urefu wa uume wako ukiwa umesimama. Hakikisha urefu wake ufike inchi 6.5. Unapimaje? Tumia ile tepu ya fundi cherehani ambayo huwa anakupimia kupimia nguo. Je, urefu wake ukiwa umesimama unafika inchi 6.5, na unene wake ukizungusha ile tepu katika uume wako unafika inchi 5? Kama uko chini ya hapo, maana yake uko chini ya kiwango. Uwezekano wa kuweza kumfikisha mwanamke kileleni, kumridhisha mwanamke kileleni utakuwa ni mdogo sana. Dada mmoja akanipigia simu akaniambia, dokta, yani ninapata wakati mgumu sana. Mwanaume niliye naye ana uume ambao ni mdogo sana, lakini nilikuwa na mwanaume ambaye aliyekuwa na uume mkubwa. Kwa najikuta napata wakati mgumu sana kuweza kufika kileleni, lakini mwanaume niliyekuwa naye aliyekuwa na uume mkubwa alikuwa na uwezo wa kunifikisha kileleni ndani ya muda mfupi sana. Kwa ni moja ya changamoto ambayo pia inaweza kujikuta uko nayo pia. Kwa hiyo kama una changamoto hiyo mwanaume, naomba tuweze kuwasiliana. Dr. J nina dawa pia ambayo inaweza ikakusaidia kuweza kuondoa hiyo changamoto. Sehemu ya mwisho ni kwa wale wanaume ambao wana changamoto, kama hujui namna gani ya kuweza kumwandaa mwanamke. Mwanamke ana maeneo 12 katika mwili wake. Ni lazima ujifunze namna gani ya kuweza kumwandaa mwanamke ili kuweza kumfikisha kileleni kwa urahisi. Dr. J nina video za jinsi ya kuweza kumwandaa mwanamke, lakini pia nina video za jinsi ya kuweza kumwandaa mwanaume. Mwanaume naye ana maeneo 9 katika mwili wake. Mwanaume naye anatakiwa aweze kuandaliwa vizuri. Na kwa wewe mwanaume au mwanamke unayetaka kujifunza, hakikisha umefika ofisini kwangu umepata hizi video. Hizi video gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Unaweza ukaja na flash ofisini kwangu nikakuwekea. Unaweza ukaja na memory card ambayo isiyopungua GB 2 mpaka 4 nikakuwekea. Lakini pia kwa wewe ambaye huna flash au huna simu kubwa, naweza nikakuwekea hata katika mfumo wa CD. Video hizi pia nimeziweka katika mfumo wa CD. Kama una deki nyumbani kwako, unaweza ukaja ukachukua CD ambayo nimeweka ndani yake video hizi na maelekezo namna ya kuweza kumwandaa mwanamke na namna ya kuweza kumwandaa mwanaume. Kwa wale wenye simu kubwa, naweza nikakutumia hizi video kwa njia ya Telegram. Tuwasiliane kama una simu kubwa, hakikisha umedownload program ya Telegram kwenye simu yako, niambie daktari, nahitaji video, nitakupa namba ya malipo utalipia, kisha baada ya hapo naweza nikakutumia kwa kutumia Telegram. Kwa hiyo naomba tuwasiliane kwa wale wenye simu kubwa. Kwa wale ambao wana simu kubwa, mnaweza mkanipigia, naweza nikakuweka kwenye flash au memory card, au mkanipigia nikupe maelekezo mengine. Napatikana Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB. Hapo ndipo ilipo ofisini yangu, na namba yangu ya simu ni hii hapa: 0745 218 212, 0745 218 212. Narudia kwa mara ya mwisho, 0745 218 212. Sasa wenyewe tuende kwenye maswali.
Haya, swali la kwanza ni hili hapa, anasema naitwa KP kutokea Songwe. Anasema sasa dokta, unakuta una mpenzi wako alafu ukawa unamwelekeza kwamba mimi udhaifu wangu ni kunyonya uume, alafu anagoma. Je, huyu anakuwa na upendo wa kweli au inakuwa ni nini?
Okay, huyu ni mwanaume.
Mm.
Okay. Pale unapoona unamuelezea mwenza wako alafu anagoma, maana yake hakupendi, kwa sababu hata kama labda hapendi kufanya hicho kitu, anatakiwa atafute namna ya kuweza kuelewesha wewe katika namna nzuri.
Mm.
Ya, unajua kuna namna ambavyo unaweza ukawasilisha ujumbe au majibu kwa mke au kwa mume wako ukawasilisha kimakosa, Antonia.
Mm.
Lakini maana yako ilikuwa nzuri, ila jinsi ambavyo umeupeleka ujumbe umeupeleka katika hali ambayo sio nzuri.
Mm.
Mtu yeyote anayekupenda, cha kwanza anatakiwa aweze kujali hisia zako, ajali vile unavyojisikia wewe.
Mhm.
Kwa hiyo kama alikataa tu kwa sababu yoyote ya msingi, kuna uwezekano kabisa mkubwa akawa hana mapenzi ya dhati na wewe.
Mm.
Yeah.
Anasema hivi dada yangu, kwa nini wanawake wakiwa wanafanya tendo la ndoa wanasema wanapata maumivu makali? Dada yangu, tatizo inakuwa ni nini? Anaitwa P Mnyama kutokea Mbeya.
Okay. Hii ni moja ya kesi ambazo zinawasumbua wanawake wengi wengi sana. Cha kwanza pia nimekuja kugundua, Antonia, wanawake wengi wana shida ya maumbile ambayo ni makavu, yaani ule uke ambao ni mkavu muda mwingi, hata umwandae vipi, na sababu hasa ni matumizi ya dawa hizi mbalimbali za uzazi wa mpango.
Mm. Mm.
Hizi dawa ni nzuri, Antonia, kwa sababu zinatusaidia kuweza kupangilia uzazi wa mpango, lakini athari zake ni kubwa sana. Lakini nina habari njema pia kwa wanabahari ya Uba, japokuwa hazijawa official rasmi, kwa sababu najua huwa napenda kitu niweze kukifanyia utafiti kwanza, Antonia, na niweze kukiridhisha kabla sijaweza kukileta kwenye jamii.
Kuhusiana na hizi njia
Kuna kitu kimekufurahisha, ungetuambia na sisi.
hicho ambacho nakiongelea hapa, kuna mtu pia ameuliza swali inaelekeana na hilo na hivyo hivyo ambavyo unaongea, ndio maana nimefurahi hapa.
Ndio. Ya, ninachotaka kusema ni nini, Antonia?
Mm.
Kuna dawa ya asili ambayo iko katika majaribio na iko kwenye utafiti pia.
Mm.
Tayari kuna baadhi ya wanawake takribani 5 wameanza kuitumia, lakini nasubiria niweze kujiridhisha vizuri na
Kwamba iko salama.
ni iko salama na inafanya kazi kweli,
Mm. Mm.
ili siku nitakapokuja kuamua kuitangaza hapa redioni, maanake nitakuwa ni kitu ambacho nimekiamini 100%.
Mm.
Kwa hiyo nataka niweze kuifanyia uchunguzi na majaribio kwa muda isiyopungua miezi 5.
Mm.
Kwa hiyo majibu halisi nitakuwa nayo mwakani mwezi wa kwanza, Mungu akitujalia uzima.
Mm.
Ni dawa ambayo ikifanyia utafiti na ikaleta majaribio, matokeo ambayo ni mazuri, Antonia, itakuwa ni mkombozi kwa wanawake wote wanaosumbuliwa na hizi dawa zingine za kisasa za uzazi wa mpango.
Mm. Ni kweli, maana watu unakuta wanakutana na changamoto za kutoka hedhi zisizokoma.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo endeleeni kuniombea, ni jambo zuri ambalo Mwenyezi Mungu ameweza kulileta kwa WJ, lakini iko kwanza kwenye utafiti kwanza kabla ya kuweza kuleta kwenye jamii.
Mm. Sasa hapa huyu anahisi labda ni tatizo, umeona, ndio kitu ambacho nilikuwa nakifurahi, nilikuwa nafurahi. Kuna huyu ameuliza hivi, tatizo ni nini kwa mwanamke anayetumia njia za uzazi wa mpango, hedhi yake inajirudia rudia, ikikata akikutana na mwenza wake inaanza upya. Je, shida huyu anajua kwamba labda pengine ni shida.
Umeona, lakini mwanamke mwingine unakuta njia aliyoitumia imekuwa sio, haiendani na damu yake. Maana tunasema kwamba pima kwanza ujue ni njia gani ya uzazi ambayo ukiitumia itaendana na mwili wako. Umeona? Na ndio maana unakuta dokta,
Ya, na hilo ni jambo la muhimu sana Antonia.
unakutana na mwanamke anatoka hedhi mara kwa mara, yani haikati, yeye anatoka tu. Mtu unaweza kusema umerogwa, lakini ulipima kabla ya kuweka njia hiyo ya uzazi ambayo umeitumia. Maana tunasema ni nzuri, lakini muda mwingine huwa inaleta kero kero. Huyu anahisi labda ni tatizo.
Kama ulivyotangulia kusema, na mimi nazidi kusisitiza kwa wale wote ambao wanahitaji kutumia hizi njia, ni vyema kwanza wakaenda hospitali wakahakiki kwanza damu, uwezo wao wa damu, maguvu yao ya damu, ili waweze kuambiwa njia gani nzuri ya kuweza kutumia kabla hawajaanza kutumia njia yote ya uzazi wa mpango. Lakini japokuwa kama nilivyotangulia kusema hizi njia zinatusaidia Antonia kuweza kupangilia uzazi, lakini
Zinasaidia, lakini kuna wakati zinaleta kero kwa baadhi ya wanaume.
ninachotaka kuisema ni nini? Kitaalamu njia hizi zinakwenda kuharibu mfumo ambao ameuweka Mwenyezi Mungu. Ile hali ya uteute, kuna baadhi ya wanawake huwa inapotea kabisa katika maumbile yao. Yaani ule mfumo ambao amekuwekea Mwenyezi Mungu na kukuandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kukutana kimwili unabadilisha maumbile yako ya kike na kuweza kukausha kabisa maeneo. Kwa hiyo ni moja ya wanawake ambao pia wanapitia changamoto kama hizo, wapo wengi sana. Kwa hiyo kwa huyo aliyeuliza swali ni vyema akaangalia namna gani pia kuweza kutafuta njia sahihi. Iko niombee Mungu pia nitakapokuwa nimejiridhisha na hii njia ya asili ambayo nitakuja nayo kama Dr. J na nikaweza kujiridhisha vizuri, ndio nitakapokuja kuweza kuitangaza hapa redioni labda.
Au akaibadilisha akaangalia ni njia gani sahihi pia.
Lakini ni vizuri tunamshauri aende hospitali akapime kwanza, ili kuweza kuangalia njia gani ambayo inaweza ikaendana na group la damu yake ama na uwezo wa mwili wake na homoni zake pia.
Kweli. Haya. Nimalizie na ujumbe mbili, anasema wanawake wengi huwa wanasema ni uchafu kunyonya uume. Mimi mpaka nashangaa huwa wanasema kwamba kunyonya uume ni uchafu.
Ni moja ya vitu ambavyo ni kweli baadhi ya wanawake wanaamini hivyo Antonia, lakini wanaamini hivyo kwa kusikia. Kama nilivyokuambia, vitu vingi sana tunavisikia, kwa unapokuwa umekisikia kinakuathiri kisaikolojia. Yaani mwanamke mmoja anakutana na mwanaume ambaye labda hajaoga au ni mchafu, anakutana na maumbile yake hajasafisha vizuri, alafu anamuomba aweze kunyonya uume. Kwa hiyo anaamini kwamba wanaume wote wako vile, na anaanza kutoa elimu ambayo sio sahihi kwa kuhamasisha wengine pia kwamba wanaume ni wachafu. Lakini pia vivyo hivyo hata katika upande wa wanawake, mwanaume fulani anakutana na mwanamke labda ambaye hajisafishi vizuri, kwa anaanza kuwadanganya wanaume wengine kwamba mwanamke ukimfanyia hivi na hivi wanawake ni wachafu. Lakini kitu kama hicho sio kweli na hakina uhalisia. Siku utakapogundua kwamba wewe unayesema uume, kunyonya uume wa mwanaume ni uchafu, na wewe pia ukigundua kwamba kuna faida ya kuweza kunyonya sehemu zako, ukaona raha yake ya kiwango cha juu, hapo ndipo utaelewa umuhimu wa kuweza kunyonya pia uume wa mwenza wako.
Hakika.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima tuweze kufundishana na kuambiana ukweli na kuwekana wazi. Yeah.
Haya, huyu anasema asante sana dokta kwa somo, tumekuelewa. Haya, dawa, haya, asante. Anasema dawa ni shilingi ngapi, lakini kuna huyu anasema naomba urudie namba. Haya, tumalize na hii hapa. Anasema hivi, anasema kwamba unakuta mke wangu, yani mke wake anawahi kufika kileleni, lakini mimi nakuwa bado kufika, kwangu ni dakika 15.
Okay. Ni jambo zuri kwa sababu wanawake wengi wanatamani iwe hivyo. Lakini swala ni kwamba ili mke wako asiendelee kuboreka, kwa sababu mwanamke akiwahi akishafika kileleni anakuwa na hali fulani ya uchovu fulani. Sasa wewe unatakiwa uwe mbunifu wa ziada kuweza kuhakikisha kwamba mpaka wewe utakapokuwa umefika, huyu mwanamke asiweze kuwa na ile hali aidha akachoka sana kiasi cha kwamba akashindwa kuendelea kuhimili.
Maana yake unaweza kutakiwa umfanyie vitu vya ziada. Wakati huo unashiriki naye tendo la ndoa, unamlambalamba hapa, unanyonya hapa kidogo, yaani vile vikorombwezo vya hapa na pale kuweza kumpagawisha mwenza wako zaidi.
Mm. Mm.
Ikiwezekana aweze kupata faida ya kwenda hata kufika kileleni mara ya pili mpaka mara ya tatu, na mwisho wa siku mkaweza kufika pamoja.
Mm.
Kwa hiyo hilo ni jambo zuri, lakini inapaswa uweze kuongeza ubunifu wa ziada, sababu kuna mwingine anaweza akajikuta kama hauna ubunifu wowote, yeye kwa vile ameshafika anajikuta anaanza kupata maumivu au hisia hamna kabisa.
Sahihi.
Ni sawasawa na wanawake wengi ambao wanaogopa kukaa juu ya mwanaume, Antonia.
Mm.
Wanakwambia nikikaa juu ya mwanaume nitaumia.
Mm.
Umeshasikia hizo kauli.
Yeah. Nishaisikia.
Kwa nini unahisi maumivu? Unahisi maumivu kwa sababu unakuwa pale unajishughulisha mwenyewe, mwanaume hatoi ushirikiano wowote. Lakini mwanaume ambaye ataamua kukupa ushirikiano, utapata raha ya kiwango cha juu. Unaweza ukafurahia ukatamani kila unapokuwa na mume wako basi wewe ndio uje juu kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo kila mmoja akiamua na akaamua kuonyesha utofauti inawezekana. Na ndugu msikilizaji, kwa wale ambao uliokuwa unanisikiliza kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Dr. J, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Ninapatikana hapa Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB Usongwe. Kama ni mara wako unasikiliza kipindi kwa mara ya kwanza, nipo hapa kila Jumanne kuanzia saa 5 kamili usiku. Ofisi yangu iko wazi kuanzia siku ya Jumapili mpaka siku ya Ijumaa. Ninafanya kazi siku zote kasoro siku ya Jumamosi tu, ni siku yangu ya kwenda kanisani ama ni siku yangu ya ibada. Kwa hiyo ukinipigia simu Jumamosi, ukija ofisini kwangu Jumamosi, hamtanipata hewani. Na kama itakuwa umenipata hewani, maana yake sitaweza kuhudumia, nitakuwa kanisani. Kwa hiyo ofisi yangu iko wazi kuanzia siku ya Jumapili mpaka siku ya Ijumaa, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Saa 3 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Inapatikana Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB Usongwe.
Mm.
Namba yangu ya simu ni hii hapa, 0745 218 212, 0745 218 212. Naomba nirudie kwa mara ya mwisho, 0745 218 212. Save kama Dr. J au save kama mwanasaikolojia au save kama mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Sio kanipigia kesho unaniuliza we nani.
Nani?
Save kabisa namba yangu kama mwanasaikolojia au mtaalamu wa sayansi ya mapenzi, usiweze kusahau.
Yeah.
Jina la kazi wengi wananiita Dr. J. Kipindi hichi pia utakipata kesho katika chaneli yangu ya YouTube kwa wale ambao wanatumia simu kubwa za smartphone. Nina channel ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Kuboja Joseph. Ukiingia YouTube andika kwa herufi kubwa Kuboja Joseph, Kuboja, Kuboja Joseph. Utakutana na mafundisho mengi pale na vipindi vingi ambavyo vimeshapita vya siku zilizopita. Kwa hiyo kipindi hiki kesho utakipata pia katika chaneli yangu ya YouTube. Kwa hiyo ambayo umelala umekuta kipo katikati, kama una simu kubwa ingia katika chaneli yangu ya YouTube, subscribe kabisa. Mara baada ya kuwa subscribe, kila nitakapokuwa naweka mafundisho mbalimbali, lakini pia utapata fursa pia ya kuweza kumuona Dr. J kwa hiyo ambayo hujawahi kumuona ana kwa ana kupitia hiyo chaneli yangu ya YouTube. Nikutakie usiku mwema na Mungu akijalia mpaka Jumanne ijayo tena. Kama umetuma swali lako hujalisikia hapa redioni, nitumie kupitia namba yangu ambayo niliyoitaja sasa hivi na nitakwenda kujibu moja kwa moja. Asante sana Antonia, nikutakie usiku mwema mpaka wiki ijayo tena. Asante sana.
Naya, asante sana, kutakia usiku mwema kwako pia. Haya, msikilizaji,